Kwa jina naitwa Peter Thomas, mzaliwa wa Kasamwa ya Jineli. Nilipata ajali, tulikuwa tunatoka Mpanda kufuata mpunga, lakini katika kupata hiyo ajali ambao nilikuwa nao wengi walijua nimefariki kwa sababu nilipelekwa hospitalini, nilipelekwa Kahama nikakataliwa, ikabidi nipelekwe Bugando. Bugando nilikaa miezi mitatu, ilikuwa 2017. Ilifikia sehemu hata ndugu na jamaa na marafiki wakajua kweli nimefariki. Kwa kuwa nilikuwa sina msaada wa kwamba watanisaidia, hata wazazi walikuwa wapo, mama alishafariki na baba pia alishafariki. Nilipokuja kupata huo msala, aliyokuja kunisaidia ni mjomba wangu anakaa Lalago, anaitwa Isaki Danieli. Alikuja kule hospitalini na kununua jeneza. Aliponunua jeneza wakanipeleka mochwari. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Waliponipeleka mochwari, kesho yake sasa siku ya Jumapili ndo wakanibeba kunipeleka nyumbani ili wakanistiri. Siku ya kwamba maiti wanaiaga sasa, ilikuwa kama majira ya saa 7 mchana. Walipita kama watu watatu. Walipopita wale watu watatu, walipofikia wanne wanaaga mwili wa marehemu, ndo nikawa nimekohoa sasa. Nilipokohoa pale ndo watu wakastuka na kunitoa mle, pia na sanda wakanitolea wakaniweka sehemu nyingine. Ndo akatokea kuna mganga mmoja anaitwa Maduhu, anakaa sehemu za Simiyu, ni mjomba wake na rafiki yangu. Ndo akawaambia wanibebe na kunirudisha ndani. Waliponirudisha ndani, na ikafikia hatua ya kwanza kunitengenezea dawa, ikasemekana walikuwa wamenichukua kichawi, na katika kunichukua kichawi ukawepo wao ubishano sasa. Wengine wanataka wasiniue, wengine wana nia ya kuniua. Kwa sijitambui. Wakati ule baada ya kumaliza kama siku mbili ndo fahamu zikaja zote, ndo akaanza kunipa hiyo historia ambayo ilinikuta kwamba watu walikuwa wengi na kaburi tulikuwa tumelichimba na jeneza lako lipo ambao tulikuwa tumeliandaa, na kweli wakanibeba nikaenda kuliona jeneza na sehemu ambapo walikuwa wamechimba nikapaona. Ndio ikasemekana kwamba wao kwa wao ambao walikuwa wanataka kunichukua ubishano upo, ndio ikashindikana sasa wao kwa wao, ndio ikasemekana wao kunirudisha mimi, ndio nikarudi. Lakini katika kunirudisha vile, mmoja wapo aliyechangia ni shangazi. Shangazi yangu ndio aliyechangia kwamba mimi nife, lakini wenzie ndo wakakataa. Lakini nilipokaa sana kama mwaka mmoja hivi, nikawa nimetoka nikaelekea kule nyumbani Kasamwa, ambao watu walikuwa wamejua mimi nimeshakufa, nimeshazikwa. Na kweli walikuwa wananikimbia watu, na katika kunikimbia nikawa najisikia maumivu makali. Kwa sababu gani ambao watu nimekuwa nao, nimesoma nao, wengine wananikimbia kwa sababu gani? Ndio nikawa napata sasa ule uhakika wa kwamba kumbe kweli mimi nilikuwa mfu, nilikuwa nimekufa. Nilikuwa napata maumivu makali sana, na mpaka ikafikia sehemu nikawa mimi wa kujitenga, heri nikaona niondoke, nitoke yale mazingira, nikaenda sehemu ambapo hawanijui. Nilitoka nikaenda kuna kisiwa kimoja wanaita Mlumo ya Bukoba. Kaanza kufanya kazi kule, nimekaa kama miaka miwili niko pale Mlumo nafanya kazi ya utegaji. Baadaye nikaonana na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunakaa naye tunafanya naye kazi pamoja. Aliponiona akanikimbia, na aliponikimbia baadaye akaenda kuambia ofisini kwamba nimemuona mtu alishakufa. Baadaye wa ofisini walikuja wakanikamata. Kaenda kweli nikawaelezea. Baadaye ndo kuamini rafiki yangu, ndo akaniambia turudi nyumbani. Nikamwambia mimi nyumbani sirudi. Hiyo hiyo siku nilichukua mshahara wangu kwa bosi ambaye ni Njiwa Poli, nilichukua hela yangu na kuondoka na nikaenda Mtukula. Nilipoenda Mtukula nikajifunza kazi ya ufundi wa kusuka. Nilipofanya kazi ya ufundi wa kusuka nikatoka nikaenda Dar es Salaam. Kuna sehemu panaitwa Makuti nikakaa. Pokaa pale nikaonana na mtoto wa mama mkubwa wa kike anaitwa Rebeka. Naye alinikimbia pia vile vile. Nikasema ni sawa. Aliponikimbia hakurudi tena. Jaribu kumfuatilia akakataa.
Kaendelea kukaa tu huko Dar es Salaam huko, nimekaa nimekaa nimekaa, baadaye nikatoka nikarudi. Niliporudi nikafikia Ushirombo. Ushirombo pale nilipofikia nikawa naonana sasa na watu wengi ambao wananijua na ambao walikuwepo kwenye msiba wangu, walikuwepo. Nikaonana nao pia, ndo wakawa nautoa msala maalum msanga ambacho kilinikuta na ambao walikuwa hawapo wakawa wanaelewa. Baadaye ilijikuta wananizoea marafiki. Baadaye ndo nikatoka nikaenda machimboni Nyantwiga pale nikakaa. Nilikuwa wananiona watu wananikimbia ambao walikuwa wananijua kwamba nishakufa, wananikimbia hivyo hivyo. Mwisho wa siku wakawa wananizoea sasa, tukawa tunapiga nao story vizuri, wananizoea, wananiuliza na waelezea ambayo kilinikuta, wanaelewa. Fika sehemu siku moja nikanyanyuka, kaanza kusumbuliwa sasa na masuala ya uganga, yani ya mizimu kunisumbua sana. Nikaenda sehemu moja kwa Tamala Ng'anzo, akaenda na yeye kamuelezea, kaanza kunisaidia. Baadaye akaniaga, nikaja nikaanza kikazi. Nilikuwa na mke, nilipata mke, nikawa na mke, lakini nikapata dharura nikatoka. Nilipotoka siku ya kurudi nikakuta mwanamke amebeba kila kitu ndani, vingine amechoma moto. Ndio nikafunga safari, nikatoka kule nikaja mpaka hapa Lulembela kwa rafiki yangu. Fika akanipokea vizuri, tukaenda mpaka kwake, tukaendelea kwake. Ilikuwa kwa siku ya Jumatano, ilikuwa majira kama ya saa 3. Niko pale kwenye kibanda pale nafanya fanya usafi, nistukia tu nimeona ndugu zangu ambao walikuwepo siku ya msala na mpaka siku ya ajali na mpaka siku napelekwa mochwari walikuwepo, ndo wakawa wameondoka. Jana nilipoonana nao sasa haya majira ya saa 3 walitaka kunikimbia kweli, lakini baadaye kwa kuwa ni mwanaume alijikaza. Alipojikaza akachukua maji akanimwagia miguuni, ndo akaanza kuniulizia sasa ni nini ambacho kilitokea. Nikaanza kumuelezea. Alimwaga maji kwa sababu yeye alijua mimi nishakufa, alafu akaja kuniona niko hai, ikabidi animwagie maji miguuni, yani sawa na maji ya uzima, kwa sababu ni jambo geni kwake la kumkuta mtu anajua kabisa huyu fulani ameshakufa, afa anakuja kukutana naye, ambapo mtu aliyekufa hata kama unaenda msibani ukikuta ameshamaliza kustiri, lazima ubebe maji ukanawie pale alipozikiwa na utakuwa umemuaga kihiari. Wengi walikimbia, na wakati wananitoa kwenye jeneza wengi watu walikimbia, lakini ambao walibaki ni wachache, ambao ni wazee waliokuwa zamani, walioyaona mengi, walibaki pale, ndio ambao watu walinikomalia mpaka kunifikisha hatua nilionayo sasa hivi. Msiba ulifanyikia Lalago, ya nishafika mara moja, walinikimbia, lakini baadaye waliponikimbia nikaenda gesti, nikatulia kama siku mbili, nikawa na umo umo senta nafanya kazi zangu. Mwishowe wanakuja wanakuangalia, wanaenda. Sasa walikuwa wanajua labda akili yangu ilisha iko tofauti na zamani, ndio wakawa wananikuta niko vile vile tu, akili yangu haijaharibika. Baadaye wakawa wananisogelea, naongea nao, wananieleza, mimi nawaeleza. Mwisho wa siku walinielewa. Nyumbani kaendelea kukaa nao vizuri pale Mandugu, kaendelea kukaa nao tu vizuri mpaka dakika hii. Naendaga kule, babu yangu yuko pale pale Kasamo ya Jineli, panaitwa kwa Paulo Lusana. Baada ya hapo nilimueleza, lakini katika kumueleza hakuwa na ule uhakika zaidi. Alitaka nizunguke naye kwa muda. Tulikaa naye kuanzia majira saa 3 mpaka saa 10 za jioni. Na pia hata wale ambao aliwaeleza, alipotoka pale aliponiacha hapa, akaenda kule uwanjani, alipoenda kuwaeleza kwamba nimeonana na fulani, watu wengi hawakuamini, walimkatalia sana. Lakini ilipofika majira saa 11 nikazungukia kule uwanjani kwenye michezo. Waliponiona watu wengi walistuka, ambao nilikuwa nakaa nao kwa muda, nimefanya nao kazi nyingi, kwa sababu ambao walikuwa wananikimbia wengi wao nilikuwa nacheza nao kwa wasanii. Mimi ni dancer wa ngoma za asili. Mimi nimecheza wasanii wengi. Nimecheza kwa Itono, nimecheza kwa Yuarioga, nimecheza kwa Mwanituli, nimecheza kwa Gude pia, nimecheza kwa Ngerela. Nimecheza wasanii wengi tu ambao nimecheza nao na nimeshoot live nyingi, video nyingi ambao nilikuwa natumia jina la Shigela kwa usanii. Baadaye Nilipokuja kujifunza masuala ya upawa, nikaanza kutumia jina la Futi Saba kwa usanii.